Usikose burudani kibao. Pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
Ubaya Ubwela, wekundu wa Msimbazi. Hakika leo mmetimiza ahadi aliyokuja kuichukulia dada yangu pale Daima. Alikuja kutaka kujua utaratibu wa vipi anaweza akaleta sadaka kwa ajili ya watoto yatima. Kituo chetu kina miaka 20 mpaka sasa, kiko chini ya uongozi wa Antifau. Mimi ni mmoja katika viongozi wanaongoza hichi kituo, ni mwenyekiti wa bodi, na leo tunatimiza miaka ya 20 kamili itakapofika tarehe ya mbele kidogo hapo.
Wow.
Takbir.
Watoto tuliokuwa nao ni watoto 250 takriban, 50 ni watoto wenye ulemavu, na watoto wetu ni yatima kwa 100%. Lakini pia tuna wajane wasiopungua 100. Katika hilo kundi la watoto mayatima, huduma tunazozitoa ni kuwatafutia elimu, chakula, mavazi na huduma nyingine za kiafya.
Okay.
Dada alipokuja alitaka kujua shida nyingine zinazohitajika kwenye kituo chetu. Baada ya kumweleza yote, nikamwambia pamoja na yote hayo, ziada kwetu sisi ni mkaa na gesi, ambayo ndio inakuwaga shida kidogo, kwa sababu kila anayekuja hapa anatuletea mchele, anatuletea unga na vitu vingine, lakini aghalabu kukumbuka hivyo vitu nilivyowatajia. Sasa wengine huwa wanakuwa wana uwezo wa kutununulia siku ile ile, wengine wanasema ngoja nikatizame nguvu nyingine, lakini nyinyi kwa sababu mmekuja, basi ili ondokeni nalo ili mwende mkalifanyie kazi. Mwenyezi Mungu akiwajalia, mkumbuke na hicho kimoja katika nilivyowatajia.
Inshallah.
Amen.
Shida zetu nyingine ni counter book, rim paper, uniform, magodoro kwa ajili ya watoto, kwa sababu watoto wetu baada ya kuwaweka hapa kwa miaka yote hiyo, hatutaki wakae kula tu na kula, tunataka wapate elimu, na wanapata elimu yote ya kizungu na ile ya kidini. Na hapa tuna dini zote.
Okay.
Kuna kipindi tunapokea wachungaji, kuna kipindi tunapokea maustazi, tunakuja kufanya dua kwa pamoja, kukiombea kituo, kuombea afya zetu, kuiombea nchi. Lakini pia tunasubiri watu kama nyinyi mnaotafuta ushindi kwa ajili ya timu shindani zinazoshindana na timu zenu. Basi sisi ni kituo muhimu sana cha kukimbilia kwa hayo ya kwenu.
Amen.
Baada ya kusema hayo, na kushukuru mwenyekiti kwa kuongoza jopo zima hili, kwa kukumbuka watoto wenye mahitaji, lakini pia katibu kwa ajili ya kuratibu mambo yote yanayofanana na mahitaji. Lakini all in all, bila mshika fedha ili jambo lisingekuwepo, na ingelikuwa kuna ubabaifu, nadhani vitu vingekuwa vya kuuliza uliza kiko wapi vitu fulani, lakini vitu vimekamilika, hakika unafanana na unayoyashika. Mwenyezi Mungu aongoze wote, na kama mtaingia kwenye Simba Day, basi iwe Simba Day yenye shangwe na kapo litoke limefura.
Amen.
Asanteni sana.
Asante.
Zungumza mwenyekiti. Mwenyekiti.
Tunakukaribisha.
Lazima ukaribishe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ametuwezesha kufika hapa. Lakini kabla sijazungumza, nimkaribishe kwanza mwenyekiti wangu, yeye ndiye ana madaraka yote. Karibu mwenyekiti.
Asante. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ubaya Ubwela.
Season 2.
Sasa hivi tuko season 3 na season ishakufa. Asante. Mimi kwanza niseme kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki kidogo ambacho tumekuja hapa kuwatembelea ndugu zetu ambacho tumekitoa sisi wana Ubaya Ubwela. Ukiangalia wana Ubaya Ubwela, tuseme kama familia ya Ubaya Ubwela, sisi tuna msimu mmoja kwenye Simba Sports Club. Yaani toka tuanzishe kwetu sisi mpaka sasa hivi tunasema tuna msimu mmoja. Na kutokana na umoja wetu tulionea na sisi kutokana hii wiki ya Simba matukio mengi sana yanakuwa yanafanyika.
Matawi makubwa sana ambayo yanafanya vitu vingi sana. Kwa hiyo kama sisi bado hatujafikia kwa tawi, sisi ni grupu, lakini katika organization yetu tumeambizana, jamani, na sisi tufanye kitu kwa ajili ya Simba yetu. Na kitu ambacho tunachofanya kwa ajili ya Simba yetu, kuwaona ndugu zetu ambao wanahitaji kama vile wanavyofanya matawi mengine pamoja na timu yetu kwa ujumla. So mwisho wa siku tukajadiliana, tukaona bora tuje kwenye kituo hiki na dada yetu Daima ambaye ametuelekeza hapa. Nadhani maelezo ambayo umeyatoa, sisi kama wana Ubaya Ubwela na kusema huu ndo msimu wetu wa kwanza tunaanza, basi mimi naona hichi ndo kitakuwa kituo chetu pendwa zaidi kukiangalia kwanza, kwa sababu ndo msimu wetu wa kwanza. Lingine ningependa nimkaribishe katibu, labda kama na yeye ana mawili matatu aweze kuzungumza juu ya haya masuala yote ambayo tumeratibu mpaka tumefikia hapa tulipo. Karibu katibu.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Wilbrod Buchard, ni katibu wa kikundi cha Ubaya Ubwela. Kwanza kwa niaba ya wenzangu wote nipende tu kuwapongeza, na umesema ni mkurugenzi
Mwenyekiti wa bodi.
ya mwenyekiti wa bodi. Sisi tunakupongeza kwa jitihada zote ambazo mnazifanya kwa ajili ya kuwalea watoto ambao wana mahitaji maalum. Tunajua ni ugumu mkubwa, mnapitia kipindi kigumu, na ndio maana hata sisi wakati tunajifikiria tuliona kwamba kwenye uazimishaji wa wiki ya Simba Day tuje kwenye kituo chako kwa ajili ya kuwaona watoto wenye mahitaji maalum. Na mnaweza mkaona ni kidogo, lakini hivi ndivyo tunavyoanza. Lakini wanasema usiposhukuru kwa kidogo, hata kikubwa hutafanyaje? Hutashukuru. Sisi tunaamini tumeanza hapa leo, na kwa kuwa mwenyekiti amesema kwamba hiki kinaweza ikawa kituo chetu cha kila mara kukitembelea, yawezekana hata isiwe kwenye kilele cha Simba Day, tukaona kwamba tuna chochote kwa ajili ya kituo hichi na watoto wetu, tukaja kufanyeje kuleta ambacho tutakipata. Sisi tunaamini kwenye umoja wetu pamoja na uchache wetu, kwa sababu hapo unavyotuona ni wawakilishi tu, tuko wengi, karibu zaidi ya watu 40. Wote tumeungana pamoja, tumetoa kidogo kidogo, tumeleta hiki kidogo tulichokipata. Tunachokuahidi sisi tutashirikiana na wenzetu ambao hata hawajafika hapa. Tutafikisha salamu ambazo tumezipata na kuzipokea kutoka hapa, na ninaamini wenzetu tutakuwa tuko tayari kwa ajili ya kuendelea kukilea hichi kituo cha watoto wenye mahitaji. Kwa hayo tu, siwezi kuwa na mengi zaidi, lakini tunaomba mpokeeni hichi tulichokipata kwa ajili ya wanaubaya Ubwela.
Al-Fatiha.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Allahu akbar.
La ilaha illallah. Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd.
Bismillahir rahmanir rahim.
Tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul.
Ashabil alam naj'al lahum fi tadlil alam arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul.
Allahu akbar.
La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish
Quraish ilafihim rihlata shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf.
hadha albayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Al-Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. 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 Amin.
Mmoja wenu katika hao
Wakristo
yeyote Muislamu, mwisho tutamalizia kwanza, tupige tatu za Kiislamu sisi tunazoziamini. Piga dua, twende, bismillah.
Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allahumma haqqan haqqa rizqna faqna.
Amin.
Allahumma jibna minan nari salimin.
Amin.
Ya ni'mal maula ya ni'mal masir.
Amin.
Rabbana taqabbal du'a.
Amin.
Rabbana taqabbal du'a.
Amin.
Allahumma jibna minan nari salimin.
Amin.
Sallallahu ala umma sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Amin.
Wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana.
Amin.
Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana.
Amin.
Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina.
Amin.
Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi.
Amin.
Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana wansurna ala alqawmi kafirin.
Amin.
Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa ujio wa Wanasimba wanabao bwela season 3 watoke hapa wakiwa na bashasha, waingie uwanjani wakiwa na matumaini.
Amin.
Mwaka huu wa usajili wao usajili wenye ushindi.
Amin.
Kama wanavyofanya wenzao furaha za miaka ya nyuma, basi wahamishie furaha kwao.
Amin.
Furaha hii iende milele.
Amin.
Ile furaha ya Jangwani ihamie furaha ya Msimbazi.
Amin.
Udhalilishaji uishie mwaka uliopita.
Amin.
Wachezaji waliohamia kwetu wawe kama moto waunguze.
Amin.
Wachezaji waliohamia kwetu usajili huo wawe kama nuru iangazie.
Amin.
Wachezaji waliohamia kwetu wawe kama bahari wazamishe.
Amin.
Mwenyezi Mungu, hakuna wa kuombwa wewe isipokuwa ni wewe.
Amin.
Wanakuja watu wengi hapa kuomba na wanarudi kuja kuomba tena na tena na tena.
Amin. Amin.
Sasa leo imekuwa zamu ya Wanasimba.
Amin.
Wanasimba hawa wachache, lakini wachache sio sababu ya kushindwa.
Amin.
Mwenyezi Mungu ulileta jeshi dogo kabisa, tumesoma la Mtara hapa na unajua jinsi la Mtara kazi gani ilifanyika pale kwenye Alkaaba.
Amin.
Basi ushindi ule la Mtara iwe ni sehemu ya ushindi wa Simba.
Amin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah. Haya, upande wa pili.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu mwenye nguvu, tunakutukuza, sifa na utukufu tunakurudishia wewe. Tunasema asante kwa ajili ya neema ambayo unatupatia, asante hata kwa ajili ya uzima, asante hata kwa ajili ya afya.
Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya watoto hawa ndani ya kituo hiki. Tunawaleta watoto hawa mikononi mwako, maana wewe ni baba wa yatima, wewe ni baba wa wajane. Tunasema asante Mungu kwa uweza wako na fadhili zako. Tunakuinua wewe tu, maana wewe ni Mungu mtukufu, ni Mungu wa kuabudiwa na kusifiwa. Tunawaleta watoto hawa Mungu, na maombi haya yote ambayo tumeyaomba, tunaamini Mungu umeyapokea na unaenda kututendea. Tunaibariki siku ya leo, tunaamini Mungu hutatuacha. Hata pale kwa kidogo ambacho tumekitoa, tunaomba Mungu utubariki na ukatuongezee. Tunasema asante hata tunapoanza msimu wetu wa Simba, Mungu tunaomba utuonekanie. Tunahitaji furaha, hatuhitaji maumivu tena. Katika jina la Yesu Kristo tukikuomba na kukuamini wewe peke yako. Amen.